Makali ya virusi vya korona yakizidi kushuhudiwa nchini, wakazi wa mitaa ya mabanda nchini wanazidi kupitia changamoto kila kunapokucha. Leo hii tunaangazia madhila ambayo wanapitia wakazi wa mtaa wa mabanda wa Kipsongo kipindi hiki taifa linapokabili janga la korona. Pindi tu unapobisha hodi katika mtaa huu wa mabanda, taswira kamili inadhihirisha kwamba wakazi wanapitia hali ngumu kimaisha. Tunapofika hapa, tunakaribishwa na Mama Selina Ikeno ambaye anaishi katika chumba ambacho kimejengwa kutumia makaratasi, akieleza masaibu anayopitia kipindi hiki kigumu taifa linapokabili janga la korona.
Tangu korona ikuje, tumeumia njaa, tulikuwa tunakula kwa mapipa, saa hizi hakuna hata mapipa. Njaa tumaliza sana tangu korona ianze kuja. Negekona. Sasa naomba serikali, sisi kijiji ya Kipsongo hii slums hiyo hakuna chakula, tunakaa hivyo tangu ile nini mchele ile ya kikombe ya chai hiyo ilipokwisha, hakuna tena, nakaa tu njaa, hakuna mahali naenda kukula, nakaa kwa ndani ya nyumba. Naomba serikali saidia sisi, saidia, hakuna mwingine kama sio wewe kweli serikali, tangu korona ikuje nakaa kwa nyumba, hakuna hata unga, hakuna hata pojo, hata kukaa yangu nalala saa hii naenda natetemeka naanguka hapa. Kweli serikali saidia sisi.
Akina mama nao wakisimulia madhila ambayo wanapitia, kwani maisha yamesalia kwa kitendawili kigumu wakati huu janga la korona linapoendelea kushuhudiwa. Joyce Akwam ni mmoja wa kina mama hao.
Katika maisha yetu tulikuwa tumezoea kujitafutia, lakini sasa sisi hatujitafuti. Sisi kama young mothers tunaumia kwa sababu wazee wetu wakienda kazini huko kweli wanarudishwa mapema, wana chochote. Kama kwa mfano niko na kibarua yangu naweza fanya, niko nayo. Vijana wenye walikuwa wanaenda kutafuta town wakuja watuchangie nyumbani, kweli hata hao wanaenda wanaumia, wana chochote, wanarudi wanatuambia wenyewe sisi hatujapata chochote. Kenye tunapitia hapa, kama hapa vijana kwetu, kama tuseme vijana kazi wapati, wana chochote. Ukiona hapa ndani tuko na wamama wazee, tuko na wazee wanatutegemea sisi. Sasa sisi tutafanya nini kama young? Hakuna kenye tunaweza fanya, tunaangaliana tu. Tumejaribu kuomba serikali itusaidie, at least hao mama hawa wawasaidie. Saidi ni wamama ndio wako na wajukumu zaidi, kwa sababu hata kama uko na kibarua kufanya, kama saa hakuna mwenye ameenda town kutafuta kuja akuchangie, hakuna.
Hali si hali katika mtaa huu wa mabanda, vijana nao wakikosa ajira kufuatia hali ngumu ya kiuchumi, hali hii ikiwalazimu wengine kuingilia masuala ya uhalifu. Joseph Etot ni mmoja wa vijana hao.
Kwa mwaka mingi sana mtaa kama hii tumechukuliwa in negative attitude, lakini tungeomba gava ichukue in a positive way, kwa sababu tunajua gava, youths are the empowerment of this country. So tungeomba kama gava ingekuja ikuje isupport hii mji ingekuwa mzuri sana, kwa sababu viongozi wamekuwa wakikuja lakini watupatie ile fruits ya encouragement. Unapata wanakuja wanatuletea chakula. If you give somebody food, it cannot help that person for long time. Tunaomba gava kama ingekuja na suitable iandike vijana ndio wasaidie wazazi ama wazee na wamama, kwa sababu hakuna venye kijana atakaa nyumbani at the same time mzee ako nyumbani, mama ako nyumbani, huyo mtu atakula aje? Na hakuna job opportunity. Mtu anakuletea chakula anakuambia njoo hii chakula hapa itatusaidia. Tungeomba mtu kama Caleb, mtu kama huyu MCA wetu huyu wa Matisi Ward, Obed, instead of bringing nini, kukuja kuambia unasapatia mtu ati 100, 100 itanisaidia nini? Give me something that will help my life forever, yenye nitajua mama atakula kwa sababu ya nini, ya hii pesa ya hii kazi. Lakini ukinipatia pesa kama hii ya juzi hii, tunakuja kiongozi anakuja anakupatia 200, iwezi last hiyo problem. Tungeomba kazi, if kama mngetusaidia kazi, kama vijana wapate, vijana hapa at least wa Buruma wengine wapate kazi kwa county ama wapate kazi mahali pengine, tutapata chance ya kusaidia. Ukiona hebu angalia wamama kama hao wanakaa hivi, wamama wanakaa wanakaa, wazee wanakaa hivi, wengine ni wajane, wengine hatuna wazazi.
So wengine mayatima, nani atalisha hawa watu? So inabidi twende, unapata tunakuwa tempted because we don't have job.
Mzee mwenye ndimi za almasi. Kitu yenye nilikuwa nimeona hapa hivi, hii watu wanasema corona corona. Corona iko hatukatai, lakini kitu kama kitongoji kama hii unaweza pata nini? Hakuna chenye unaweza pata. Wale watu wenye tuliwachagua tuma MCA, hatima governor. Governor anajificha na manjalala, si akuja achukue issue ya vijiji kama hii. Vitu kama hiyo ndio tunataka tuone what step to take next about the coronavirus, si ndio? We must care about the human being, not the chickens. Hiyo something ndio tumetaka kuongelea sana. Kama huyu mama na mtoto wanamwambia usiende kutafuta bidhaa zozote, kitu kama chakula, una kazi, una nini, next step ni gani? Si unaenda in the line of duty, yeah, it is about to die. Si ndio? That's something. Yes. Mnataka kura, wanataka nini? Oh, hatunaleta unga bundle mbili. Bundle mbili, can the two bundles serve about 30 peoples? No. We will not tolerate that. Sir, kitu yenye tunataka kitongoji kama hii. Si unajua watu wenye wako katika kijiji hamwezi kuwa ati na uwezo wa kujisaidia sana. Ukiwa tu governor ama president ametoa order kutoka huko majuu, inabidi reba ikuje kwa governor.
Kidole cha lawama hapa kikinyoshewa viongozi katika kaunti ya Trans Nzoia kwa kuwatelekeza wakazi wa mitaa ya mabanda.
Huyu MCA wetu huyu wa Matisi Ward, Obed, instead of bringing nini, kukuja kuambia unasapatia mtu ati 100, 100 itanisaidia nini? Give me something that will help my life forever. Yenye nitajua mama atakula kwa sababu ya nini, ya hii pesa ya hii kazi. Lakini ukinipatia pesa kama hii ya juzi, tunakuja kiongozi anakuja anakupatia 200, iwezi last hiyo problem.
Mkubwa hiyo iko hapo mbele, atangulie, ajue amelifunga boma yake, kwa sababu hapana kumbuka wazee, kwa sababu hapana kumbuke mama, kwa sababu hapana kumbuka mtoto yake ama rika yake. Mwambie hiyo mkubwa akuwa hapo mbele milele. Kama anakumbuka tunao maisha ya baadaye, akuja atujulie hali. Kama ataomba kiti cha baadaye, anijulie hali kwanza. Kama atafikiria yeye anataka maisha ya baadaye, akuje anijulie hali kwanza, ndio baadaye nimwenulie mkono, ndio baadaye nimwambie jambo la muhimu, ndio baadaye nitampongezi kwa sababu amejulia mimi hali. Mimi sikuli maski hii mnaweka kwa mdomo. Haya, mimi hapa vile nilivyo, mimi nina miaka 80 sasa hivi naongea, na sijui wakati yangu na sijui wakati ya yule mwingine. Hivyo huyu mkubwa akuja anijulie hali mapema. Kama anijulie hali, hata yeye maisha yake haiwezi kumjulia hali.
Maisha katika mtaa huu wa mabanda sasa umegeuka kuwa kitendawili ambacho kukitegua kimekuwa kigumu. Wakazi sasa wakisema maisha yao yamesalia mikononi mwa Mola Mteremezi na wala si viongozi. Hapa mzee Joseph Lokitare mwenye umri wa miaka 80 akidondokwa na machozi kufuatia madhila ambayo anapitia kipindi hiki kigumu.
Ati saa hiyo umepata 20 yako, uende ununue kaviazi. We kufika pale hakuna mtu hata anakuuliza, wanakupiga marungu kama mwizi. Hiyo mkubwa hachunge hali yake. Usijiite mkubwa ya bure, unajulia nyuma yako. Kwa kitambo hapo awali likuwa ukiamuka kwa nyumba yako, kwanza unafagie kwako kung'are, ndio utaenda kutangaza usafi nje. Hapana lete maendeleo nusu, kurudisha maendeleo ya Kenya, kurudisha nyuma. Kama rais ametuma wewe kwa watu yako, kuja ukikujanga.
Kama wewe rais hajatuma wewe, ujifiche hivyo. Ujifiche hivyo, usikuje kuniangalia ati hii ni mzee gani. Mimi nina maana, maana nililinda maisha yako ukafika sasa hivi. Kama unijulii hali mpaka nakupigia kura na unijulie hali, hata Mungu hatajulia wewe hali.
Kutokana na ukosefu wa kazi katika mtaa huo, imewalazimu wazee kuingilia mchezo wa kamari ili kupoteza muda badala ya kukaa majumbani mwao siku nzima. Hapa sasa wito ukitolewa kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kujizatiti ili kuona kwamba maisha ya wakazi hawa wa mitaa ya mabanda yanaimarika zaidi.
Lakini mahali tunakaa hapa kulikuwa na matatizo mingi sana. Ja, korona naye akuja fungia kwa nyumba, sasa hakuna kutafuta riziki yetu. Sasa kwa hivyo naomba Mungu afanye nini? Afanye amani, apatie sisi afya, na kungoja korona iende, alafu siende kazi yetu. Lakini yote ni ya Mungu.
Runinga hii ilitaka kupata kauli ya kiongozi wa vijana kaunti ya Trans Nzoia, na hivyo basi tukamsaka kwa hali na uvumba Rogers Nyongesa ambaye ni kiongozi wa vijana wa chama cha Ford Kenya, na anaeleza mikakati kadhaa ambayo wanafanya ili kuwasaidia vijana wakati huu mgumu.
Kwanza tunajua ni vijana wengi kazi zao zimepotea, wako nyumbani, na hadi kufikia saa hizi sijaona mpango ambao serikali imefanya kusaidia vijana wenzetu. Na sisi kama viongozi wa vijana kufikia saa hizi tumejaribu kidogo, kwa sababu tumepatiana zaidi ya jerrycan 20 na sanitizers. Pia tumepatiana barakoa zaidi ya 2500. Lakini hiyo ni kidogo sana tukilinganisha na vijana ambao tunao Trans Nzoia, kwa sababu najua tuko na zaidi ya 800,000 vijana wetu hapa Trans Nzoia. So kwa hivyo tunahitaji serikali isaidie vile vijana watapata, iwaletee chakula, na baada ya chakula pia iangalie ni jinsi vijana wataishi namna gani, kwa sababu najua vijana wengi wakikosa kazi wataelekea kwa vitu ambavyo tunajua si mzuri. Ninajua ni vijana wengi wameathirika. Kwa mfano vijana ambao wanaendesha magari ya tuseme North Rift na hiyo makampuni zingine kwenda Nairobi, tunajua kuna curfew, so magari hayo hayafanyi. Hatuko na vijana wengi ambao wamekuwa na tuseme PlayStation za watoto, walikuwa na michezo kama hiyo pool ama nini, bars, whatever walikuwa wanafanya kwa mabaa, wote vijana wako nyumbani. But kufikia saa hizi serikali bado haijaweka mpangilio yoyote ya kusaidia hawa vijana. Na unajua sisi kama viongozi wa vijana tuko na mapato yaliyo chini, hatuna uwezo ya kusaidia hawa vijana wapate chakula na hii shughuli zingine. Mimi ninaomba serikali, ninajua kuna pesa ambayo imetengwa ya kusaidia watu, naomba serikali ikuje saidia hawa vijana. Na ukiangalia vijana wengi pia ambao wameathirika ni vijana wa bodaboda. Asilimia 90 ya vijana wa bodaboda ni miaka 35 kurudi chini. So ninaomba serikali, jinsi tumeona wametenga pesa kwa wanamichezo milioni 20 na kadhaa, tunaomba pia vijana wenzetu huku chini pia watengewe pesa. Kama hawatapewa pesa kwa mkono, waletewe chakula.
Huku maambukizi ya virusi vya korona yakizidi kuongezeka humu nchini, wakazi katika mtaa wa mabanda Kipsongo, kaunti ya Trans Nzoia, wanapitia masaibu chungu mzima, hasa wakidokeza kwamba hawajapokea msaada wowote kutoka kwa serikali ya kaunti wala serikali ya kitaifa. Kilio chao ni je, serikali itawakumbuka lini? George Etyang, mitaa ya mabanda, Kipsongo, kaunti ya Trans Nzoia.